Hello, hello, hello. Karibu sana kwenye episode yetu nyingine, na leo nataka tuangalie vitu vinavyosababisha matatizo ya kifedha kwenye maisha ya watu. Ukishavijua vitu hivi, maana yake utajua namna ya kuvikabili au kuviepuka, ili na wewe usijikute uko katika matatizo ya kifedha ambayo ni endelevu. Unafahamu kuna watu ambao wanafanya kazi, wanalipwa mshahara, wengine wanafanya biashara, wanapata faida, wanauza, lakini matatizo ya kifedha hajawahi kuacha. Yaani wao wana matatizo ya kifedha kuanzia Januari mpaka Disemba. Ni watu ambao kila ukikutana nao wanatoka kwenye tatizo moja la kifedha, kama hawajatoka kwenye tatizo la kifedha basi sasa hivi wako kwenye tatizo la kifedha au wanakaribia kuingia katika matatizo ya kifedha. Na wewe kuna mambo ukishindwa kuyajua na kuyatawala katika maisha yako, matatizo ya kifedha yatakuandama bila kujali unalipwa kiasi gani, bila kujali una fedha kiasi gani, bila kujali unafanya biashara kwa kiwango gani. Yako mambo matatu makubwa ambayo leo ningetaka tushirikiane kujifunza kwa pamoja. Cha kwanza ni kushindwa kutawala tamaa au shauku zako, failure to control your appetite. Watu wengi sana kinachowafanya watumie pesa ni kwa sababu ya kitu kinaitwa appetite. Appetite ni ile shauku ya kutaka kitu fulani kwenye maisha yako. Watu wengi wanatumia pesa zao kusatisfy appetite zao, kuridhisha matakwa yanayotokana na kitu ambacho wanakitamani. Unafahamu, when certain desire controls you, it will lead to financial challenges. Unapokuwa na hisia fulani ambazo zinakutawala, maana yake lazima zitakupelekea kwenye matatizo ya kifedha. Watu wengi ukifuatilia waliingia kwenye matatizo ya kifedha kwa sababu ya kushindwa kucontrol appetite zao. Na bahati mbaya sana, watu hao waliposhindwa kucontrol zile appetite, zimegeuka zimekuwa kitu kinaitwa addiction. Zimegeuka zimekuwa ni uraibu. Wamefika sehemu ambapo sasa hivi sasa hawawezi kuamua wafanye au wasifanye, wanajikuta wanalazimika kufanya, wanalazimika kununua, wanalazimika kutumia pesa kwenye hilo jambo, kwa sababu kwa sasa sio tena tabia wanayoichagua, imegeuka kuwa ni uraibu. Na ziko aina tatu za appetite ambazo unatakiwa uwe nazo makini. Hizi ukishindwa kuzicontrol zinaweza kukuletea matatizo makubwa sana. Appetite ya kwanza tunaita eating and drinking, yani kwenye chakula na kwenye kunywa. Wako watu wengi ambao unafahamu wana kitu kinaitwa glutton. Glutton ni mtu ambaye haridhiki na kula. Kuna mfano mimi nafahamu kuna familia moja ambayo tulishawahi kuishi nao jirani. Yaani wenyewe siku mshahara ukitoka mwisho wa mwezi, they eat very good na wana eat at the excess. Watanunua nyama za aina mbalimbali, watanunua kuku, watanunua nyama ya ng'ombe, watanunua nyama ya mbuzi, watanunua samaki na vyote watataka kuvila kwa muda mfupi sana. Na mwisho wa siku wanakuta kabla mwezi haujaisha wameingia katika matatizo. Na wewe pia unabidi you need to watch your food appetite. Kuna watu ambao bajeti wanaotumia kwenye chakula ni kubwa mno, ni asilimia kubwa mno ya kipato chao. Kwa nini? Kwa sababu shauku na tamaa ya chakula imewazidia kiwango ambacho hawawezi kujicontrol. Hivyo unafahamu kuna watu ambao hata ukiwaambia wafunge hawawezi, wanakuambia nikifunga ikifika saa 4 tu miguu inaanza kugongana, naanza kusikia kichwa kinaniuma. Kwa nini? Si kwa sababu hawajawahi kukaa na njaa, wakati mwingine wanaweza, lakini kwa sababu wameshindwa kucontrol. Sasa mimi moja kitu mentor wangu alisha kuniambia, aliniambia kwamba any desire that you fail to control is a desire that will keep you down. Shauku yoyote ndani yako ambayo unashindwa kuitawala ndio shauku ambayo itakuja kukuharibia future yako. Na nyingine nimesema ni drinking. Kwa kwenye kundi la kwanza kuna eating na kuna kudrink. Na hapa kwenye kudrink au kunywa, naweza nikazungumzia zaidi vitu ambavyo watu wanavifanya. Unakuta mtu labda ameshaingia katika kunywa kila siku. Unakuta mtu anakuambia mimi kila siku lazima ninywe bia 2, lazima ninywe bia 3. Na wengine unywaji huu sio bia, wengine unywaji wa soda. Unakuta mtu ana addiction ya kunywa soda. Unakuta haiwezi kupita siku hajakunywa Pepsi 3, hajakunywa Coca-Cola 3, hajakunywa labda Sprite, hajakunywa kinywaji fulani. Na siku hizi kuna uraibu wa energy drink. Kwa unakuta mtu anakunywa energy drink nyingi, unakuta kwa siku anakunywa 5, kwa siku anakunywa 4, na anaamini kwamba zinaendelea kumpa nguvu, lakini anasahau kwamba ameshafika level ambayo hajicontrol, ile yenyewe inamcontrol. Lazima uwe unaiangalia hii eneo la kwanza la appetite ya eating and drinking. Usipoweza kuitawala inaweza ikachukua pesa zako nyingi sana. Eneo la pili la appetite ya pili ni entertainment, mambo ya kujiburudisha, vitu unavyovitumia kwa ajili ya kutafuta vitu vya kuburudisha. Hapa tunazungumzia vitu kwa mfano kulipia subscription za TV, Kununua mabando ambayo ya gharama kubwa, lakini ukiangalia unachofanyia ni kwa ajili tu ya kujiburudisha, kuangalia movie, kuangalia vitu ambavyo ni vichekesho, kuangalia vitu ambavyo havikujengi na wala havikufikishi popote pale. Hii inamaanisha ni entertainment, na wako watu wengi ambao wanapenda entertainment, matokeo yake wanatumia pesa nyingi kwenye entertainment na wanashindwa kuona namna ambavyo wangeweza kuziwekeza hizo pesa. Wakati mwingine kuna mtu unamkuta na kipato kidogo, lakini kila weekend ameenda kwenye entertainment, ameenda kwenye burudani. Sasa sisemi kwamba usijiburudishe, hapana, lakini unatakiwa kuelewa kwamba kujiburudisha ni zawadi unayojipa baada ya kufanikiwa kwa jambo fulani. Kwa maneno mengine, entertainment is a reward. Hautakiwi tu kujientertain wakati hakuna kitu cha kikubwa ambacho cha maana umekifanya. Unatakiwa ufanye kitu fulani, ujiwekee malengo fulani, unapoyafanikisha ndio unapata kitu ambacho kinaitwa entertainment. Wisdom inasema kwamba he who loves pleasures shall never avoid to be poor. Mtu anayependa kujiburudisha tu kila wakati, anayependa starehe kila wakati, lazima atakuja kuwa maskini. Eneo la tatu ambao unatakiwa uangalie, ambao ni appetite ya tatu ya kuiangalia, ni ambayo tunaita ni fashion appetite. Kuna watu wana appetite za fashion, yaani mtu ana viatu vya kila aina, ana viatu pia nyingi ndani, hajazivaa, hajamaliza kuzivaa, lakini unashangaa bado anaendelea kununua. Ana nguo za kila aina, unakuta zingine bado hajazivaa vizuri, zingine bado hazijaisha, zingine bado anazo nyingi za kujitosheleza, lakini bado anaendelea kununua tena. Wakati mwingine ananunua kwa mkopo, si kwa sababu anahitaji nguo, ila tatizo anashindwa control appetite ya kununua dress, ya kununua nguo zake. Wakati mwingine unakuta mtu labda pochi, ana appetite ya pochi, mwingine saa, anakuta na saa nyingi sana lakini bado anaendelea kununua. Mwingine ni perfume, unakuta ananunua kila akienda amenunua perfume, lakini ukiangalia si kwamba anazihitaji sana, ila ni ile appetite inaendelea kumwendesha. Na wewe jiangalie, unaweza ukakuta kuna vitu vingi ambavyo unavinunua ambavyo ukweli ni kwamba you don't need them, hauvihitaji, lakini kwa sababu tayari umeshaingia katika hali ya kuwa control na appetite na sio wewe kucontrol appetite, matokeo yake nini? Kuna changamoto ambazo unazipata ukiwa mtu ambaye umefail to control your appetite katika hayo maeneo ambayo nimeyasema, uwe na uhakika utakuwa na changamoto kubwa sana ya kifedha. Kwa lazima hicho kitu ukibadilishe, lazima ushindane na hizo appetite ili uweze kuwa mtu ambaye unasonga mbele katika maisha yako, la sivyo fedha zako zitaishia katika vitu ambavyo baadaye utakuja kujilaumu kwamba vilikuwa na faida kubwa sana. Jambo la pili au kitu cha pili ambacho kinasababisha watu wengi waingie katika changamoto za kifedha ni kuishi juu ya uwezo wao au kuishi juu ya kipato chao. Unatakiwa uelewe kwamba the goal in finance is not to look rich but rather is to attain financial freedom. Kusudi kubwa kwenye mafanikio ya kifedha sio kuwaonyesha watu kwamba umefanikiwa. Hapana. Hauko kwenye fashion show, hauko kwenye life show. Unatakiwa ufanikiwe kweli kweli, uwe mtu ambaye kweli umefanikiwa, kwa maana ya kwamba ishi kulingana na uwezo wako. Na huwa tunashauri moja ya rule ambayo akina Danko waliwahi kuishauri kwenye the kitabu cha The Millionaire Next Door ni kwamba waligundua kwamba watu wengi ambao wamefanikiwa kifedha huwa wanaishi chini kidogo ya kipato chao. Watu wengi ambao wameingia katika matatizo ya kifedha ni kwa sababu wanaishi wakitaka kuwapendezesha watu, wanaishi wakitaka kuwafurahisha watu. Ukiangalia nyumba walizozikodisha unakuta zina gharama kubwa kuliko uwezo wao. Ukiangalia shule ambazo wanapeleka watoto wao unakuta zina gharama kubwa kuliko kipato chao. Ukiangalia gharama wanayotumia kununua gari au gari wanaloliendesha unakuta ni la gharama kubwa kuliko kipato chao. Na mara nyingi wanawaambia watu kwamba kwa mfano unaponunua gari kuna tofauti kubwa sana ya bei ya gari na gharama ya gari, ni vitu viwili tofauti. Kuna price to buy the car na kuna cost to maintain the car. Kwa wakati mwingine unaweza ukanunua gari la bei ambayo wakati mwingine ikionekana ya kawaida, lakini kulitunza gharama yake ni kubwa sana. Ndio maana ni muhimu sana lakini kujua unanunua gari. Ndio maana lakini watu wengi unakuta wananunua magari ambayo kuya maintain ni gharama kubwa sana. Taa ikivunjika unaambiwa milioni 2, milioni 1.5. Kifaa fulani kikiharibika ni kiasi fulani. Ukiwa mtu wa namna hiyo utapoteza pesa nyingi sana. Angalia kwa mfano simu unayo own, simu ambayo unamiliki. Angalia kuna watu wengi ambao wanataka kununua simu si kwa sababu wanazihitaji, si kwa sababu wana kipato cha kununua aina hizo za simu, ni kwa sababu tu wanataka kujionyesha kwamba wao wamefanikiwa. Angalia watu wananunua ma TV inchi kubwa zaidi, lakini ukiangalia kukuwa na haja ya kufanya hivyo, lakini ukiangalia motivation behind ni kwa sababu alikuwa anataka waonyeshe watu kwamba amefanikiwa. Angalia sofa set alizonazo, anasema hizi zimetoka Uturuki, hizi zimetoka sijui wapi. Lakini ukiangalia sababu kubwa ya kununua si kwa sababu alikuwa anazihitaji, sababu kubwa ilikuwa ni kwa sababu anataka kuwaonyesha watu kwamba amefanikiwa.
Angalia contribution ambazo mtu anazifanya. Umesha kufikiria? Hebu jaribu mwenyewe kujikagua. Unafanya michango kiasi gani kwa mwaka? Miaka 5 iliyopita umefanya michango kiasi gani? Learn to say no. Haiwezekani ukachanga kila mahali na kila wakati. Wewe una magrupu kuanzia tuliosoma nao shule ya msingi, sekondari O level, una sekondari A level, kama umefika chuo kikuu nao, umeenda kwenye masters unao, una kikundi chako cha msikitini au kanisani, una kikundi cha majirani, una kikundi cha ndugu, una kikundi cha kila aina. Kila sehemu unataka kuchangia, tena unachangia kwa kiwango ambacho unajua kabisa hauna uwezo nacho. Kwa nini usiwe na changamoto za kipato? Kwa sababu ya pili ambayo watu wengi imewafanya waingie katika changamoto za kipato ni kwa sababu wanaishi juu ya kipato chao. They live beyond their means. Na wewe lazima ujikague uone kama hicho kitu kinakuandama, lazima ufanye marekebisho ya haraka sana. Cha tatu ambacho kinafanya watu wengi waingie katika matatizo ya kifedha ni kitu kinaitwa scarcity mentality. Scarcity mentality. Scarcity mentality ni ile mentality au akili ambayo inakuambia kwamba I don't have enough. Yaani mtu kila siku anaishi akiamini kwamba hana kitu kinachomtosheleza kufanikiwa kwenye maisha, hana kitu kinachomtosheleza kumtoa kwenye maisha. Kwa hiyo kama mshahara wake anaudharau, anasema mshahara ni mdogo sana, siwezi kufanikiwa. Anashindwa kuelewa kwamba katika mshahara huo kuna wenzake ambao wanajenga, kuna wenzake ambao wameanzisha biashara, kuna wenzake ambao wameanza kusoma kutumia mshahara huo. Lakini kama anafanya biashara, unakuta mtu anasema faida yangu ndogo sana, siwezi kutengeneza faida kubwa, siwezi kupata faida kubwa, hii faida hainifikishi kokote, ni kwa ajili ya kusurvive tu, hainitoshi. Unakuta mtu anasema elimu yangu ni ndogo sana, ujuzi wangu ni mdogo sana, kipaji changu ni kidogo sana. Hii tunaita scarcity mentality. Kwa taarifa yako, you cannot prosper in what you despise. Hauwezi ukafanikiwa katika kitu unachokidharau. Ukishaanza tu kukidharau, hakiwezi kukusaidia. Kwa maneno mengine, unatakiwa kujua kwamba chochote ambacho unacho, bila kujali ni kidogo kiasi gani, umepewa ili uwe mtaji wa kukusaidia. Watu wengine wanaogopa kukitumia kidogo walichonacho kwa sababu wana hofu ya kukipoteza. Kama wale watu ambao waliwahi kupewa talanta, unakuta mtu alipewa talanta 5 akaenda akazalisha akapata 5. Mwingine akapewa talanta 2 akazalisha zikawa 4. Aliyepewa talanta 1 nasema kwamba yeye alienda akazifukia chini, akaogopa, aliogopa kupoteza. Na wewe pia inawezekana kuna vitu unashindwa kufanya kwa sababu unaogopa kupoteza. Don't hide your talent, don't hide your seed. Mungu anapotaka kukubariki anakupa mbegu, anakupa kitu cha kuanzia ambacho ni cha kuanzia. Na ujue kanuni ya mbegu inasema mbegu ili izae lazima ife kwanza. Kwa lazima uipande. Break that fear, be bold to start, be bold to trade, be bold to open something. Kwa nini unaendelea kujiona kama ni mtu ambaye huwezi, kama ni mtu ambaye hautofanikiwa? Financial difficulty is broken by maximizing what you have. Unaweza tu kubadilisha hali yako ya kifedha kwa kukitumia vizuri kile kidogo ulicho nacho. Kwa katika huo mshahara mdogo unaotakiwa ujiulize, ninaweza kuutumia vipi kunitoa katika changamoto nilionayo? Nawezaje kutumia mshahara huu kunipeleka katika hatua inayofuata? Sikiliza jambo hili. God will use what you have to give you what you don't have. Mungu atatumia ulichonacho tayari ili kukupatia kile unachokitafuta. Ndio maana siku zote akimtokea mtu yeyote anayetaka kumsaidia, cha kwanza atamuuliza, what do you have? Una nini? Na wewe pia kama unataka kufanikiwa na uondoke kwenye matatizo ya kifedha, shinda hii scarcity mentality. Epuka hili jambo la kusema kwamba mimi mshahara wangu mdogo, faida yangu ni ndogo, biashara yangu ni ndogo, kazi yangu ni ndogo. No, if you continue despising what you have, hautafika mahali popote. Ukiendelea kuendelea kusema kidogo kidogo, what if ukakaa hapo mahali miaka 2? What if ukakaa hapo mahali miaka 5? Wako watu wanamna ambao mimi nimewaona wanasema, unajua hapa najishikiza tu, kazi yenyewe ni ndogo, nafasi yenyewe ni ndogo, mshahara wenyewe mdogo. Ghafla wanashangaa miaka 5 imepita, alafu hakuna kitu walichokifanya. Kama unataka kufanikiwa, don't despise humble beginning. Usidharau kabisa mwanzo mdogo. Avoid scarcity mentality. Ukiwa na scarcity mentality, hali ya kujiona ujitosheleze, hakuna kitu kikubwa ambacho unaweza kukifanya katika maisha yako. Ninaamini haya mambo matatu ukiyazingatia: control your appetite, don't live beyond your means, live below your means, and then overcome scarcity mentality. Usidharau ulicho nacho, usione kwamba wewe una kidogo. Kumbuka kuna watu wana kidogo kuliko cha kwako, au wana kidogo kama cha kwako, lakini wanafanya mambo makubwa katika hii dunia. Jitahidi sana kuyazingatia mambo matatu hii yasikukoseshe mafanikio yako ya kifedha. Naamini kuna vitu umejifunza na unatamani kuendelea kujifunza.
Mwalike mtu katika hizi episode ili naye pia aweze kujifunza. Chukua link, share. Nitakushukuru sana kwa sababu utakuwa umemsaidia kumpatia maarifa yatakayobadilisha maisha yake. Tukutane wakati mwingine ambako tutaendelea kujifunza zaidi katika episode mbalimbali. Usisahau kwamba ziko kozi ambazo unaweza ukajiunga nami nikakufundisha kwa tukiwa pamoja kwa muda fulani. Moja ya kozi nzuri unaweza ukaifanya inaitwa Exclusive Mentorship Program, ambayo huwa napata siku 60 za kutembea na wewe katika hii kozi. Wengi waliotembea katika hii kozi ambayo inafanyika kwa njia online wamebadilisha kabisa maisha yao. Nawe pia unaweza ukajiunga, unaweza ukanipigia kwa nambari 0749 741 923, 0749 741 923. Na ukijiunga kwenye kozi na kuhakikishia ndani ya miezi miwili ambayo tutakuwa wote kwa pamoja, kuna vitu vingi vitabadilika kwenye maisha yako na utakuwa umepiga hatua kubwa zaidi. See you